Mithali 22 mstari ule wa 6 unasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Amen. Naomba tukae. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto. Naomba tuwe na utulivu. Neno linalotuongoza, neno kuu linasema tuwajali watoto wetu katika Bwana. Tuwajali watoto wetu katika Bwana. Tunawajali watoto kwa namna mbalimbali za kimwili na za kiroho. Tunawajali watoto wetu kwa kuwapeleka katika shule nzuri, kuwanunulia vitu vya thamani, kuwapa chakula kizuri, kuwapa vitu vyote vile ambavyo wanavipenda. Tunawajali watoto wetu kwa kila aina wanayoitaka. Hata vitu vya thamani tumewapa. Kuna watoto wengine ni watoto wadogo, lakini wana simu za thamani kuliko hata sisi watu wazima. Inaonyesha kwamba wazazi tunawajali watoto wetu. Lakini wapendwa wazazi, tuwatengenezee watoto wetu jinsi ya kumpenda Mungu. Tuwatengenezee watoto wetu jinsi ya kumpenda Mungu. Unajua kuna wazazi wengine, haya maneno sio ya watoto ila ni wazazi. Maneno haya ni ya wazazi. Tuwatengenezee watoto wetu wajue jinsi ya kumpenda Mungu. Kuna mzazi mwingine anaondoka asubuhi, anakuja kanisani, lakini amemwacha mtoto amelala. Hajui kwamba atakuja au hatakuja. Ni kuonyesha kwamba hamjali huyo mtoto. Hata kama utampa vitu vya thamani, lakini hatamjua Mungu ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama utampa elimu ya juu sana, atakuwa na vyeo, lakini pasipo kumjua Mungu ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wazazi. Haleluya wazazi. Tuwatengenezee mazingira ya watoto wetu kumjua Mungu. Unajua, tukiangalia kabisa katika nyumba zetu, kuna wazazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili anaweza akawa hajakutana na mwanaye. Anaondoka saa 11, anarudi saa 5 za usiku. Bwana asifiwe. Tunasema tunatengeneza kizazi kiwe kizuri. Tutenge muda wa kukaa na watoto wetu, tuwafundishe, tuwaelekeze. Unajua dunia ya sasa si kama dunia iliyokuwa nyuma. Bwana asifiwe. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mtoto anapata shida nyumbani, lakini sisi kama wazazi hatujui kwa sababu hatuna nafasi ya kukaa na watoto. Wakati mwingine unakuta unakaa na ndugu zako, lakini hao hao ndugu zako wamewafanyia watoto vitu viovu, lakini mzazi huna taarifa kwa sababu huna ushirikiano na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine mtoto ametishiwa, ameambiwa kwamba usiseme, lakini ungekuwa karibu na mtoto angesema. Wazazi tunakuwa mbali na watoto sana. Tuwe karibu na watoto. Na wakati mwingine usiwe mkali kupita kiasi. Ukiwa mkali kupita kiasi mtoto anaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna watoto wengine wamefanyiwa vitendo vya kikatili na unakuta kabisa ni ndugu wa damu na si ndugu wa damu. Wakati mwingine mtoto wa kike amefanyiwa mambo mabaya na baba yake mzazi, lakini ameambiwa ukisema nitakuua. Wazazi tuko wapi? Hatujasimama katika nafasi zetu. Tuwajali watoto wetu, tukae tuzungumze nao, tuwe marafiki na watoto wetu. Tusipokuwa na marafiki na watoto hawasemi. Sisi ni walimu wa kipaimara. Niwatolee mfano. Kuna watoto wengine wanakuja kusema mambo makubwa, lakini wazazi nyinyi hamjui, kwa sababu hamui karibu na watoto. Wapo watoto ambao wanafanyiwa maovu, wapo watoto wanafanyiwa vitendo ambavyo havifai. Waende wakaseme wapi kama sio kwa wazazi? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Tunasema tunataka tutengeneze taifa la kesho. Tutalitengenezaje taifa la kesho kama hatutakaa pamoja na watoto wetu? Watoto ni lazima tuwaelekeze. Unajua wakati mwingine kuna wazazi wanawabeba watoto kama mayai. Kama yai likianguka litavunjika. Wazazi wako wanaowabeba watoto namna hiyo. Wanakaa na wasichana wakati wanaambia hakuna kumgombeza mtoto wangu. Huyo mtoto atakuwa na malezi ya namna gani? Unamlea mtoto kama yai, wewe utakaa naye mpaka mwisho wa safari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yaani msichana wa kazi akimgombeza mtoto anaambiwa wewe kesho fungasha vitu vyako ondoka. Lakini wakati mwingine wasichana wa kazi wanawafundisha watoto wanakaa katika nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Unajua hawa watoto tunaowalea, ukimlea vibaya, wakati mwingine unakutana na watoto wanavuta bangi, wengine ni walevi. Wapo watoto imefika mahali mpaka wanawashikia wazazi wao visu, lakini ni malezi. Ni ile ulikuwa unasema mtoto wangu usimpige, hapana, mtoto wangu usimfanyie hivi. Lakini kuna maneno anasema mtoto mleavyo ndivyo. Msingi unaanzia chini. Acha kumlea mtoto kama yai, mfanye awe kuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni neno linasema, sio mimi ninayesema. Maisha ya wazazi yanaweza kufanya maisha ya mtoto yawe hatarishi au yakawa mazuri. Cha msingi basi, wazazi tuwafundishe watoto neno la Mungu ili likae ndani yao. Soma kile kitabu cha Mithali mlango ule wa 22 mstari ule wa 6. Tuwafundishe watoto kufanya kazi ili waweze kujitegemea. Wapendwa wazazi, inabidi niweke kituo kidogo. Tuwafundishe watoto kazi. Unajua kuna mtu mwingine ni mdada au ni mkaka, anafika mahali kaka anaoa au dada anafika anaolewa, hawezi hata kufua. Ni malezi gani? Ndio hayo tunayosema kwamba msiwalee watoto kama mayai. Watoto wafanye kazi, waone changamoto, maisha yanabadilika. Unajua leo unacho, unasema kwamba nina wa kunisaidia, atamfanyia mtoto, lakini maisha yanabadilika. Kuna siku hicho ulichokuwa nacho hautakipata. Huyo mtoto atafanya nini? Lakini ukimfundisha mtoto maisha yote, ukimfundisha kwamba kuna kufanya kazi mwanangu, kuna kufanya hiki, kuna kufanya hiki, mtoto anaona kumbe maisha ndio haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Watoto wanasoma darasa la 7, hajui kuosha vyombo, hajui kufua nguo za ndani. Unasema nina msichana ninayemlipia, nina msichana ambaye ninampa hela. Huyo msichana akiondoka nani anafanya? Kwa hiyo nguo za watoto zitaoza msichana akiondoka? Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unaona kwamba unamkomoa yule msichana wa kazi, lakini unamfundisha maisha ya baadaye. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Tuwafundishe watoto kufanya kazi, maana mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Na pia wazazi tunashindwa kuwaonya watoto wetu wakati mwingine. Tunashindwa kuwaonya watoto wetu. Hebu tuangalie maisha sasa hivi. Unakuta kijana wa kiume amesuka nywele 5 kama mama yake alivyosuka. Jamani, tunaenda wapi? Ni kizazi kipi sasa hicho? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa kiume wanaona kuvaa hereni ni kitu cha kawaida sana. Ni malezi gani hayo tunafanya jamani? Tukae chini. Unajua ukitaka kuzungumza kwa mdomo hautaweza. Msalabani, mpeleke msalabani. Ukisema ninamkanya kwa mdomo, wakati mwingine wamekuwa wakubwa wametushinda, watatupiga na ngumi. Lakini cha msingi sasa muelekeze mtoto mleavo ndivyo akuavyo. Na wakati mwingine kwenye watoto wa kike, Unajua watoto wetu wa kike, mavazi, yaani mtoto yuko na babake amevaa nusu uchi. Jamani wapendwa, tunaelekea wapi? Dunia inaenda wapi? Tuwaelekeze, msingi tuweke chini. Unajua wakati mwingine mtoto akiwa mdogo, mzazi mwenyewe anamvalisha kichupi mtoto. Sasa unafikiri anapopanda juu anafanya nini? Sasa anajua kwamba kumbe mama naye anavipenda vitu kama hivyo. Ndio maana inafika wakati mwingine wa baba inafika mahali wanashikwa na tamaa, wanawabaka watoto wao. Wakati mwingine na sisi tumekuwa sababu ya kusababisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Wapendwa wa Kristo wenzangu na washarika wa Kiluvya, tuwalee watoto wetu katika malezi mazuri, malezi yanayompendeza Mungu. Tutenge muda pia wa kufanya nao ibada. Unajua kuna watu hawana muda kabisa, hawana nafasi ya kukaa na watoto. Kuanzia Jumatatu ilivyoanza mpaka Jumapili, hana nafasi ya kuonana na mtoto. Wakati mwingine anaondoka mtoto amelala, wakati mwingine anarudi mtoto amelala. Tuwe tunafanya sala. Kama sala za asubuhi zinatushinda, basi tuwe tunafanya nao sala za usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua ukiwaelekeza watoto juu ya sala, hata kama utakuwa haupo, watakuwa wanafanya. Lakini kama hujawazoesha, wanaona hakuna kitu kama hicho. Na tuwakumbushe pia kuja kanisani. Yaani kuja kanisani ni lazima, kwa sababu kama mtoto akija kanisani ni lazima atakaposikia neno la Mungu atapona. Yapo mambo anayoyafanya, lakini akifika kule kanisani akifundishwa na walimu wake ataacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana tukiangalia hata katika shule zetu watoto wanaosoma, mwalimu anaweza akawa yuko makini sana darasani, lakini watoto wanaenda chooni wanafanyana vitu vibaya. Wapendwa, watoto wanafanyiwa vitu vibaya sana. Yaani ukisikiliza taarifa za habari kila leo utasikia mtoto kafanyiwa hiki, mtoto kafanyiwa hiki. Sasa tufanyeje? Ni kukaa katika neno la Mungu na kukaa katika msingi wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukizungumza kwa kuzungumza hatuwezi, lakini tumshirikishe Mungu ili Mungu aweze kufanya kazi. Na tunaambiwa kwamba wajibu wa wazazi, baba na mama wanao wajibu sawa wa kuwalea watoto. Soma kile kitabu cha Mithali mlango ule wa kwanza mstari ule wa 8, Mithali 6 mstari ule wa 20. Baba na mama wanao wajibu sawa wa kuwalea watoto. Unajua katika maisha ya kawaida, wakati mwingine mtoto, mama yuko na mtoto nyumbani, mtoto amekosea, badala mama akae amuonye mtoto, anasema subiri baba yako aje. Kwa hiyo mama, wewe huwezi kufanya mpaka baba awepo. Wote tunao wajibu wa kuwalea watoto, na kama wote tunao wajibu wa kuwalea watoto, ni lazima unapoona kwamba mtoto amekosea muonye. Kwa hiyo mtoto anaona kwamba kumbe nikimfanyia mama hawezi kunifanya kitu mpaka baba awepo. Kwa hiyo mtoto atakuwa anamuogopa baba, lakini hamuogopi mama. Wazazi wote tunao wajibu sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Na pia watoto wanaagizwa kuwatii wazazi mbele ya macho ya Mungu. Soma kitabu kile cha Kutoka mlango ule wa 20 mstari ule wa 12. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto. Ni wangapi tunawatii wazazi wetu? Kumbe watoto wote tunawatii wazazi wetu. Mungu awabariki sana. Na pia wazazi tunatakiwa tuchukue nafasi kubwa ya kukaa na watoto wetu. Kile kitabu cha Waefeso mlango ule wa 6 mstari ule wa 4 inazungumzia juu ya kina baba. Inawezekana Akina baba wengi wameacha wajibu wao wa kulea watoto. Kitabu kile cha Waefeso mlango ule wa 6 mstari ule wa 4 inazungumzia juu ya akina baba. Inawezekana akina baba wamekuwa busy sana, wamekosa muda wa kuwalea watoto. Wazazi wote kuwa na ushirikiano wa dhati, wazazi kuonyesha upendo kwa watoto. Soma kitabu kile cha Mithali mlango ule wa 22 mstari ule wa 15. Kifungu hiki kinaonyesha nafasi ya mzazi kumwelekeza mtoto. Tumwelekeze mtoto kabla ya kumwadhibu. Unajua, si kila kosa la kuadhibiwa, si kila kosa la kupigwa. Wakati mwingine kuna makosa mengine ya kuzungumzika, lakini kuna mzazi mwingine kosa kidogo tu, kofi limeshaingia. Yaani hata hajamuuliza mtoto kwamba imekuwaje, umefanyaje, makofi yameshaingia. Si kila kosa la kuadhibiwa. Wapendwa wazazi wenzangu, tuangalie makosa ya kuadhibu watoto wetu. Na pia wapo wazazi ambao wanawatolea watoto lugha mbaya. Mwingine utakuta anatoa matusi, anamwambia mtoto wake ni mjinga, anamwambia mtoto wake ni mbwa, anamwambia mtoto wake ni kenge, anamwambia mtoto wake kichwa maji, na kusema hakuna unachoelewa. Unajua maneno yanaumba. Maneno yanaumba, wapendwa wa Kristo. Tuwanenee watoto wetu maneno mazuri. Wapo watu wengi ambao hawawezi kujiamini kwa sababu waliambiwa maneno ya kuwaumiza. Walipokuwa watoto waliambiwa maneno ya kuwaumiza. Kumbuka, maneno yana nguvu ya uumbaji. Biblia inatufundisha kwamba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana viliumbwa kwa neno la Mungu. Mungu alitamka na vikawa. Je, nini unachokiumba ndani ya maisha ya mtoto wako? Nini unachokiumba ndani ya maisha ya mtoto wako? Jiulize swali kama mzazi. Ni kipi ambacho unachokiumba ndani ya maisha ya mtoto wako? Jifunze kutamka baraka. Jifunze kuwatamkia watoto wako baraka. Acha kuwatamkia watoto wako laana. Watamkie baraka, watamkie mafanikio ili waweze kufanikiwa. Tuwalee watoto hadi wafikie hatua ya kumjua Mungu. Soma kitabu kile cha Marko mlango ule wa 10 mstari ule wa 13 hadi ule wa 14. Tuwalee watoto hadi wafikie hatua ya kumjua Mungu. Kitabu kile cha Marko mlango ule wa 10 mstari ule wa 13 hadi ule wa 14, na kitabu cha Mathayo 28 mstari ule wa 19. Na pia utasoma Zaburi ile ya 34 mstari ule wa 11. Kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 54 mstari ule wa 13. Isaya 54:13 unasema, na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Mungu alibariki neno lake. Amen.
Basi tunakushukuru mhubiri wetu wa somo la leo. Mungu akubariki katika utumishi wako. Amen. Basi washarika tunawakaribisha.